Kama kimbunga. Wewe ulichukuaje ama kilikuathiri ama?
Kwanza kabla niseme jambo kutokana na kimbunga ama earthquake ukisema, kwanza nipeane rambirambi zangu kwa women representative wa Nairobi ambaye imesemekana kwamba amempoteza babake. Yule ni Esther Passaris ambaye amempoteza babake usiku kwa mkia leo.
Esther Passaris.
So kwanza nipeane rambirambi zangu kabla nirudi hapa kwa kimbunga.
Ndio.
So mi mambo na kimbunga ama ukipenda earthquake, Matarajio yangu hayakwenda vile nilikuwa natarajia.
Ndio.
Maanake matarajio yangu yalikuwa tofauti kabisa na jinsi yalivyokwenda pale Jumapili. Naibu wa rais pale alipoingia katika ule mkutano, Dhamira zangu zilianza kupiga tofauti.
Ndivyo.
Kwa sababu mimi nilijua kwamba kama kuna earthquake ni kwamba Mudavadi ameamua kwamba yeye anaenda kusimama kivyake hapa, ataenda kuitikisa ulimwengu. Hata mimi sikusikia mtetemeko kwa sababu nilijua kwamba anaenda kutikisa ulimwengu, anaenda kutikisa yani nilikuwa nimetarajia mtetemeko.
Angalia, tukiangalia kwamba Mudavadi anatoka sehemu ya magharibi ya nchi ya Kenya.
Naam.
Je, kwa mtazamo wako ni kwamba aliweza sehemu ya magharibi inaenda kunufaika ama imepoteza?
Kivyangu nitasema kwamba sioni kama imepata, bali asilimia ndogo sana ndio itafaidika, kwa sababu ukizingatia kwamba Mudavadi ni mtu ambaye amekuwa kwenye siasa.
Ndio.
Na mimi yani lengo langu lilikuwa kwamba kama angejiunga na mtu mwingine ama asimame kivyake, lakini sio kule ambako ameenda, angeleta manufaa katika upande wa magharibi.
Na ukiangalia kusema kwamba ajenda zao, ajenda za ANC na UDA alisema zinaendana.
Najua hata kama ajenda zinaendana, hiyo ni kumaanisha kwamba ni kama ajiamini pale.
Ndio.
Sasa kama ajenda zako na zangu zinaendana, mbona mimi nisifanye zangu? Kwani lazima tushikane? Sisi wote tuko na Azimio, sisi wote tunataka kuingia katika ikulu, sisi wote tunataka kuwa marais. Wewe unataka kuwa rais, mimi nataka kuwa rais. Tuko na ajenda. Wewe enda na zako huko, wewe ukapige kura, ukapige mdomo wako kule.
Unajaribu kusema kwamba tukutane kwenye debe.
Tukutane kwenye debe tuone za nani ziko juu, za nani zitashinda, za nani zitashuka. Lakini sio ati kwamba kwa sababu mambo yetu yanafanana. Kama tukienda shuleni, kuna wanafunzi wote wako na lengo moja. Sio ati na maisha sasa sisi zote tarundikana mahala pamoja. Kila mmoja akienda mahala pake, we enda ushoot your shots. Mimi niende nikashoot my shots. Tukutane kwenye debe tujue kwamba nani alipeana idea zake vizuri. Hata wanafunzi, kuna wanafunzi werevu darasani. Lakini yule ameandika vizuri vizuri.
Angalia, kuna high class. Alafu hapo kuna wa second.
Na ehe.
Alafu kuna wale wananchi wa kawaida.
Wala. Lakini sasa
Angalia, tukiangalia sasa bwana Catalyst, tukiangalia kwamba kulikuwa na vinara wenza, kwamba kulikuwa jamii ya Oka kwanza, muungano wa Oka. Kulikuwa na vinara mbili ambao wali walk out.
Naam.
Unaona walifanya jambo la busara ama walijidunisha?
Sio kujidunisha. Unajua hata wewe wakati umeandaa mkutano wako, unajua kwamba huyu mtu ni asili yetu, amekuwa asili. Hatuja kuwa tukienda katika njia moja. Mimi nitasema kwamba Kalonzo na Gideon ni kama alifanya jambo la busara, kwa sababu ukijua kwamba huyu ni asili, sisi hatuendani na yeye. Sasa ikikuja kwako, mbona ukae na yeye? Na kwanza hapo amealikwa bila wewe kuelezwa kwamba huyu tutakuwa na mgeni fulani, tutakuwa na mtu ambaye atakuwa anatutembelea. Sasa kwa nini ukuje mkaribishe mkae naye kwenye meza moja? Gideon na Kalonzo mimi naona walifanya jambo la busara kujitoa kwenye huu mkutano, kwa sababu wewe mtu hata kuja tu kwa privacy yako ama mahala pako pa siri bila kutaarifu, yeah, anaingilia katika sehemu zako za siri.
I'm intruding. Tuseme huu muungano umetikisa Azimio upande wa Raila na Rais.
Kwanza kivyangu naweza nitasema kwamba Mudavadi ni kama amemsaliti rais na akasaliti pia Raila pale. Nikisema kwamba amemsaliti rais pale, unakikumbuka kwamba mamake Mudavadi alipopoteza maisha yake mwaka ambao umepita, alipoaga.
Ndio. Alipoaga.
Unakumbuka kwamba rais aliposimama pale alikuwa anasema kwamba angependa kwamba rais mwingine atokee sehemu nyingine.
Jamii ingine.
Na angesimama, huenda rais angemsimamia, angempa ile support. Kwa sababu yeye alikuwa, hata rais mwenyewe alikuwa ameamini kwamba huenda kama Mudavadi angesimama wakuja waungane pale na Raila, mambo yangekuwa mazuri.
Unajaribu kusema kwamba unajua rais alisema kwamba wakati wa BBI aliweza kusema kwamba naibu wa rais ni mule mtu ambao anakimbia narudi nyuma.
Bila shaka mimi si ati kwamba niko upande wa mtu yeyote, lakini huo ndio
Tunajaribu kusema hizi sehemu. Rais alisema kwamba kulikuwa na mkutano mmoja, unakumbuka vizuri, Bomas pale pale tu, akisema kwamba naibu wa rais ni mtu ambaye alikuwa wanakimbia mbio za kuenda mbele.
nakumbuka.
Basi naona tena tuseme kwamba tena Musalia Mudavadi amejiunga katika mbio za kurudi nyuma.
Sasa hapo ni kama unajua unakimbia ukirudi nyuma, hakuna mahali unaenda. Unakimbia the more unakimbia the more unarudi nyuma. Kwa sababu saa hizi ukiangalia venye taifa letu linaenda, linataka watu shupavu. Lakini sasa ukiangalia Mudavadi penye ameingia, ni kama kujichimbia shimo yeye mwenyewe. Hata ukiuliza watu wa magharibi watakwambia kwamba sisi na sisi hapo leo hatupo. Watakwambia hapo na hapo sisi tumepotea kabisa. Yeah. Kwa sababu hata rais natumai kwamba leo amesema kwamba anataka baadhi ya viongozi wa kutoka pale magharibi.
Ndio.
Na pia kesho atakuwa anawataka ma MCA kutoka pale magharibi.
Ndio.
Watakuwa wanaungana katika ikulu. Wao wazungumze. Sijui watakuwa wanazungumzia nini, lakini kutokana na ile uamuzi ambao
Tutakao tukiwapasha watazamaji zile habari zinaenda.
Naam. Naam.
Sasa ni mwelekeo upi Kalonzo Musyoka atachukua na Bwana Gideon Moi?
Kivyangu Kalonzo unajua amesema kwamba yeye bado ile lengo lake la kusimama urais bado lipo.
Ndio.
Sasa sijui kama atasimama yeye na Gideon Moi kama running mate wake ama sasa sijajua, lakini amesema kwamba yeye ako katika ile mbio ya kuweza kusimama urais. Na natumai kwamba pia yeye iwapo atasimama urais, hata kama hataingia Ikulu atakuwa katika ile nambari bora ya kuweza kuwashawishi wananchi mwaka mwingine kwamba anaweza akapata uongozi pale Ikulu. Kwa sababu
Tukirudi kwenye mkutano pale, unajua Malala alisema kwamba ati wameshika, ati wako na viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, Magharibi na usemi wa Rift Valley.
Naam.
Unakubaliana na usemi wa Malala huo?
Kidogo nakataa. Kidogo nakataa. Unajua kwamba Malala, ukizingatia kwamba Malala wako kimoja na Mudavadi. Kwa sababu unapokumbuka kwamba kumekuwa na mkutano wa Azimio pale maeneo ya Kakamega.
Ndio.
Lakini unapata kwamba mikutano ilikuwa miwili. Malala akaenda akatengeneza mkutano wake. Na katika ule mkutano naibu wa rais pia akaenda akaingia kule.
Ndio.
Sasa unapata kwamba kuna jambo ambalo kivyangu, kimtazamo wangu, ni kama Malala na Mudavadi kuna jambo ambalo wanaficha hao wenzao.
Atuseme Mudavadi alikuwa anatumika, alikuwa ni mtu ambaye kusukuma mbele.
Yaani Mudavadi sasa yeye ni yani Yeye ni wa kusukuma tu Malala.
Alikuwa anasukuma Malala.
Anamwambia kwamba wewe ndio ukaweka mkutano pale, wanaongea labda mimi si, yani ni kama kitu ambacho kilikuwa kinaendelea chini ya maji.
Kwa sababu niseme hivyo, tena naibu wa rais aliandaa mkutano wake sehemu ya Eldoret kwake asubuhi. Malala akajitokeza kule.
Naam.
Alafu kitu cha kushangaza sana, Musalia akaandika kwenye mtandao wake wa Twitter pale. Akasema kwamba kwenda kwa Malala hakujihusishi na yeye. Sasa pale alikuwa anachezea kadi ama.
Sasa unaona hapo ni kama hao watu wawili wako na uhusiano fulani. Lakini ukiangalia sasa katika tukisema hiyo muungano wa OKA, unapata kwamba sasa umeanza pia kugawanyika. Vile muungano wa ODM ulikuja ukaanza, yani ile NASA ilikuja ikaanza kutawanyika, ikaanza kutawanyika. Ndivyo sasa muungano wa OKA ulivyo. Kwa sababu ukiangalia kwamba utapata kwamba Gideon Moi na Kalonzo pale, utapata kwamba sasa matazamio yao ni tofauti kabisa na matazamio ya viongozi wengine kama Malala, kama Mudavadi pale. Unapata kwamba sasa wameanza kutofautiana. Na ukipata kwamba chama kimeanza kutofautiana ama muungano pale umeanza kutofautiana, inamaanisha kwamba kuna mteremko pale ambao si wa kawaida.
Sasa tuseme kwamba muungano wa OKA uliweza kuzikwa siku ya Jumapili.
Hapo ndio tupo sasa. Hapo hata hakuna ati twende tupige sijui tuingie wapi, hapana. Huo mkutano sasa yani ndio ulikuwa unakuja kumaliza kila kitu.
Sasa maneno yako ya mwisho wani kwa wasikilizaji, kwa watazamaji wetu?
Labda tu maneno yangu ya mwisho kwa mtazamaji,
na vijana ambao kule nje wapiga kura. Kumbuka, yes. Sasa waambie watazamaji wanaweza kupata kwenye mtandao.
Pale kwa mtandao ukiingia pale Facebook utanipata kama Newton Catalyst. Instagram Newton Catalyst. Ukiingia pale pia YouTube unanipata kama Newton Catalyst.
Hauko TikTok?
TikTok pale unaweza nipata kama Catalyst 1905, Lakini siko active sana pale. Kwa hivyo nasema kwamba napoingia katika uchaguzi nasema kwamba wananchi pale wakuwe makini.
Ndio.
Wasikuje kwamba kufanyiwa ile incitement. Kwanza vijana haswa. Huu wakati ndio vijana wanafanya incitement, unapata wameingia katika mambo ya kupigana pale. Nasema kwamba hao viongozi wanakuja na kudanganya huku chini, wakifika kule wanakunywa chai pamoja, wanakunywa soda pamoja.
Hoteli za kifahari fahari.
Naam, sasa nawaambia kwamba vijana au mpiga kura yoyote pale, avoid incitement, wewe simama kivyako, kwa sababu anasema kwamba mti ambao umepandwa daima ukauke, lakini ule mti uking'olewa pale unaanza kunyauka. Shukran sana.
Unajua sasa ni wakati ambao mtu anaamka asubuhi anaenda kununua maziwa, lakini anarudi na shilingi 200 na kalenda. Kwambia akili kichwani kimakini. Jina langu ni Vendrace Mugala, makala ya Dira ya Siasa mwaka 2022. Pale Facebook ni Vendrace Mugala, Instagram Vendrace Mugala, hapo YouTube ni MC Vendy. Shukran, bye bye.